Na mtazamaji, kutokana na hali ngumu ya kiuchumi iliyosababishwa na mlipuko wa janga la COVID-19, baadhi ya watu wamekosa shamrashamra ambazo kawaida zilikuwa zinanoga nyumbani kwao siku ya Krismasi. Na kwa wale ambao walipoteza ajira au kupunguziwa mshahara, siku ya leo imekuwa tu kama siku zingine za mwaka huu. Ben Kirui alijumuika na familia kadhaa zilizoathirika na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa familia nyingi ni jadi kusherehekea Krismasi kwa msisimko na mbwembwe za kukata na shoka. Harufu ya vyakula vya kudondoa mate ingehanikiza hewani, lakini wakati huu mambo ni tofauti. Nyumbani kwa mjane Ann Mutheu King'o katika eneo la Imara Daima hapa jijini Nairobi, hali ilikuwa tofauti kabisa na miaka ya hapo awali. Tulipofika muda mchache kabla ya chakula cha mchana, familia hii haikuwa na mipango yoyote inayoashiria kuwa leo ni siku kuu.
Tungesherekea tukiwa mbali sana. Watoto walikuwa wamezoea kutolewa nje waende wajivinjari, lakini kwa sasa hata kutoka tu within the area wasunguke tunashindwa.
Ann, mwalimu wa shule ya msingi, alipoteza ajira baada ya shule ya kibinafsi alikokuwa akifunza kufungwa na kugeuzwa kwa vyumba vya kukodisha.
Shule zilifungwa ghafla, hatujalipwa na haukuwa ujua unaenda kufanya nini mbele.
Kampuni mingi zilifungwa tangu mwezi wa pili na wengi wakarudi kwa manyumbani.
Harakati za kutafuta riziki zimekuwa zikigonga mwamba, lakini lisilobudi hubidi. Biashara ya uchuuzi ilipofeli, Ann alilazimika kuchukua hatua nyingine.
Ni vigumu kuambia hata watoto, wewe ni mwalimu na waambie watoto umeenda kufua nguo.
Kigumu kilikuwa jinsi ya kuwaeleza wanawe, hasa wale wachanga, sababu za kutosherehekea Krismasi kama kawaida.
Last year Christmas tulienda wote ni Kezone Hotel, tuliswim.
Ni siku kuu ambayo ingawa imekosa mbwembwe kwa wengi, wameridhika na afya njema.
Kuna wale waliofutwa kazi, kuna wale ambao mishahara yao ilipunguzwa. Ningewasihi waweze tu kukubali mambo vile yalivyo na tuwe na tumaini kwamba mambo yatakuwa mema tutakapokuwa tukiingia mwaka wa 2021.
Matumaini yakiwa mwaka mpya utakayofana. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.